Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika soko la Sabasaba ambapo leo nimekuja kupiga story na wafanyabiashara wa soko hili, na kikubwa zaidi nimekuja kupiga nao story kuhusiana na mazingira ya soko lao. Hao ni wafanyabiashara wa matunda, wananieleza hapa kuhusiana na mazingira haya jinsi yalivyo, maana hali si shwari eneo hili, mazingira ya usafi si salama kwa upande wao. Pengine wanazungumza nini kuhusiana na hili? Hii ni W News ya Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na hii ni ripoti kamili.
Rwanda Dimoso.
Sawa, bwana, nataka tufahamu kuhusiana na mazingira ya eneo hili ambalo mnafanyia biashara ya matunda. Inaonekana mazingira yake si rafiki haswa katika swala zima la usafi. Pengine sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka taka zinakuwa kwa wingi?
Taka hizi unazoziona si changamoto nyingine inayosababisha kufikia mazingira haya, bali ni mifumo ya jiji wenyewe wenye mamlaka. Kwa maana kiko chombo chao cha kuzolea taka, lakini chombo kile wamekitengeneza kwenye mfumo wa matabaka ya aina ya taka. Ziko baadhi ya taka unazoziona eneo hili zimetapakaa, hawako tayari kuingia kwenye chombo chao wao cha kutupia mle ndani kwenye madasibini yao, alafu hatimaye kuja kusomba kupeleka kwenye madampo yao. Kwa kifupi, taka hizi wao wamezitenga, wakiwa wanatuamrisha kwamba tuzisombe wenyewe twende tukazitupe. Kwenda kuzitupa pia kuna changamoto, ukiwafuatilia sana changamoto zake mpaka vibali vinahitajika. Kwa hiyo tunajikuta kwamba hatuna namna nyingine, tunakuta tumeelemewa na wingi wa taka. Na si kama biashara, ili biashara zetu zifike kwenye mazingira salama, haya matakataka unaona yana ulazima mkubwa sana ili kuboresha mali. Kwa sababu siamini ndugu mtangazaji, kama unakuja kununua tunda lilokuwa halina ubora. Hizo changamoto tunazo, tunda lilokuwa halina ubora, mteja hayuko tayari kulinunua. Kwa changamoto ya matunda, ili iweze kukamilisha ubora wake, lazima ihifadhiwe na hizi taka unazoziona.
Kwa nini wanazikataa hizi taka?
Hilo ni vigumu na sijajua kwamba wanapokuwa wanakaa kwenye vikao vyao huwa wanafikiria nini. Kwa maana si kama wafanyabiashara, sasa unajua sera mfanyabiashara mara nyingi si watu wa kushirikishwa kwa kila jambo wanapokaa kwenye vikao wale wadau. Kwa hiyo changamoto ya kuzuia mataka tusitupe, kikweli nitashindwa kutolea majibu kwamba wana sababu gani za msingi. Good.
Na pengine mlishawahi kuzungumza nao kuhusiana na hiyo dampo yao?
Dampo yao kiongozi, dampo ina changamoto nyingi. Kwa maana dampo hapo awali ilikuwepo, haipo kule ilipokuwepo kwa sasa. Ilikuwepo mazingira ambayo sio rafiki hata kidogo. Lakini tumejaribu kupambana nao katika mfumo wa maongezi, hatimaye ndio wametufanyia wepesi kuliondoa hapa na kulipeleka sehemu nyingine. Sasa kwa kuwa wana mamlaka na sio wafanyabiashara, kuna kipindi wafanyabiashara tuna mapungufu kutokana na ugumu, tuseme sio wa maisha, sijui wa changamoto zetu za utafutaji wa kila siku. Yaani tunalizia baadhi ya mazingira ambayo huenda kwetu yakawa sio sahihi. Ndio kama unayoyaona, si mazingira rafiki, lakini tumelizia. Tunachapa kazi kiongozi. Kwa kadri Mungu alivyotujalia riziki tunapata. Japo si kwa kiwango cha juu tulichokuwa tukikusudia. Na kiwango hiki cha juu tunashindwa kukipata ipasavyo kwa maana mazingira. Wafanyabiashara si ni kama watoto. Viongozi wetu ni kama wazazi. Tunahitaji watunge sera endelevu yenye dira la mfanyabiashara kupata mahitaji yake anavyohitaji, ajiachie katika mfumo wa utanuzi wa kibiashara.
Sawa, nyinyi mnapambana vipi sasa kuhakikisha pengine mnaweza hata kupunguza hizi taka ambazo ziko eneo hili?
Hizo taka kila kukicha. Kila kukicha hivi unavyoona, si muda mrefu gari inakuja hapa, baadhi ya vyombo vinakuja kuzoa hizo taka. Ila tumeelemewa kwa maana zimekuwa nyingi. Na isitoshe sasa, kwa hizi unazoziona hapa, kwa upande wetu tumechukua kama ni moja ya neema. Kwa nini tunabeba basi? Hizi zinazokuja kwa sasa zinaondolewa kupeleka huko wanakokuhitaji wao. Hizi zinazokuwepo tumezifanya kama kinga kwetu kwa waivishaji wa ndizi, kwa maana ile eneo ni tambarare. Kwa hiyo msimu wa mvua hapa tulipokaa palipokuwa pakavu, hapa pote panajaa maji. Kwa hiyo iko changamoto moja kwamba endapo patatoweka patakuwa kama hapa chini, waivishaji ndizi wataivishia wapi? Ndizi zinapoivishwa haihitaji kiji ikumbane na maji. Na maji yanayokuja huku sio kwamba manyunyu au sio matone, bali ni mkondo wa maji makubwa yenye nguvu ya ajabu. Kwa hiyo pale tumepata kama uinuko fulani hivi. Yaani tumetengeneza kifusi cha kiasili tuseme hivyo.
Kwa hiyo yana faida kifupi.
Yana faida kifupi. Vizuri sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana, asante.
Asante sana, nashukuru.
Kuna kipengele ambacho amezungumza hapo, miundombinu ya hapo ndani, kwamba huu msimu wa mvua ambazo zinatarajia kuanza kunyesha, maji yataanza kumwagika hapo kwa wingi sana, na wakaoji kuhusiana na swala zima la kuweka miundombinu ya maeneo yao ya kufanyia biashara. Sasa unaposema kwamba eneo liko poa tu, halina shida yoyote, pengine hili unakuwa unamaanisha nini?
Mvua ikinyesha hapo dakika 5 tu maji yamekauka. Sasa kuna tatizo gani?
Tunafahamu dakika 5, lakini kuna maji ambayo yamekaa hapo kwa muda mrefu na sio dakika 5 haya.
Hakuna maji yote yalokaa hapo. Yaani maji dakika 5 tu maji yamekauka. Yaani fresh tu. Kazi tunafanya vizuri wala hamna tatizo la aina yoyote.
Kwa hiyo unawaambia nini wafanyabiashara wenzako sasa ambao wanasema kwamba mazingira si rafiki?
Waendelee.
Hao waongo, waendelee kuchapa kazi. Mimi mwenyewe niko sokoni hapa. Tena niko miaka mingi, mimi ndo nimeanzisha soko hili. Safi tu, mazingira mazuri wala hamna tatizo lolote.
Na kila siku gani huwa tunafanya usafi wa takataka?
Usafi kila siku unafanyika na halmashauri ya jiji naishukuru inajitahidi kufanya usafi katika soko letu. Yaani wako vizuri katika hilo, wanajitahidi vizuri sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.